Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tunaendelea kutoa faida ya salatu ala nabi. Salatu ala nabi ni jambo kubwa sana kama tulivyoelezwa na wakubwa na tulivyoelezwa na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatu ala nabi. Na Mtume anasema mtu ambaye amejingika mambo yake, falyukthir bisalati alayhi, watu washughulike kwa swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatu ala nabi imekuja kwenye matamko mbalimbali, wasema bisighati mukhtalifa, imekuja kwa sigha mbalimbali salatu ala nabi. Leo hii tunakuja na siri ambayo imeelezwa ndani ya vitabu vya zamani, vitabu vya wazee, vitabu ambavyo leo hii ukitaka uvipate basi itakupata gharama kubwa sana, na si kama utavipata, ni vitabu vya zamani ambazo ndio ambao tunatoa siri hizi. Kuna dua imeelezwa ya Salatul Fatih kama ilivyoelezwa kwenye kitabu Fathu Rahman bima yahtaju bihi kulul insan. Amezungumza baadhi ya maneno kwenye Salatul Fatih. Allahumma salli ala sayidina Muhammad fatihu lima ughliq wal khatim lima sabaka an-nasiru haqqu bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala ali haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Swala hii ni nzito sana. Salatu ala nabii hii ni nzito sana kwa watu waliofungika. Wallahi iko mujarrabun sahih, iko vizuri, wakubwa wameitumia hii na tumeifanyia majaribu ya kutosha, si ya kudangadanga, ni majaribu hasa, na yametoa majibu makubwa sana kupitia Salatul Fatih. Leo Salatul Fatih tutaongeza na kitu ambacho kimeelezwa nazo miongoni mwa asma'u min al-asma' sirri, ahamun sakakun hala uyasi. Utaratibu wake umeelezwa ukichanganywa na Salatul Fatih kwamba itaanza siku ya Jumapili, mtu atakaa vizuri, atasoma udhu wake mzuri, atasoma Allahumma salli ala sayidina Muhammad fatihu lima ughliq mara 1111 na ahamun sakakun hala uyasi mara 1111. Hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya Jumatatu Allahu Samad mara 1111 na ahamun sakakun hala uyasi mara 1111. Na siku ya tatu lam yalid wa lam yulad atasoma mara 1111 na ahamun sakakun mara 1111. Walam yakul lahu kufuwan ahadu atasoma mara 1111 na ahamun sakakun hala uyasi atasoma kwa hesabu hiyo ya 1111. Siri hii kama mtu atadiri nayo kwa siku hizi ambao nne tulizozungumza, hakuna jambo litazuia katika mambo yake. Na kama mtu ataweza kufanya ibada hizi kwa usiku, kila usiku akawa anatembea kwenye mwendo huu, basi wallahi ni miongoni mwa mambo ambayo yanadhabuhul faqr, yanayochinjwa maskini. Shida tunazipata zote hizi ni kwa sababu ya uvivu wetu. Tusilalamikiane, ndugu yangu anisaidie sida. Tembea humu, zama humu, pesa itapatikana, maisha yatapatikana, vyeo vitapatikana. Ni ndugu yenu Sheikh Rashid Sadiq Kibura, natoa faida hii kwenye Online yetu ya The Mu-Umin Online TV. Basi ukipata klipu basi msambazie Muislamu mwenzio, sabu like, tuweze kuendesha shughuli hizi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.